Tigo wamenibariki rasmi kuwa jembe lao, hasa katika kampeni. Si rahisi sana kwa kupewa nafasi hii mfululizo, ukizingatia tuna watu wengi wana uwezo pengine kunizidi, lakini labda kuna kitu ambacho naifurahisha kampuni na wafanyakazi wao, kwa hiyo wakaamua tuendelee kufanya kazi pamoja. Ni kweli kakaangu jana Suleiman tulitengeneza hiyo teaser. Hata mimi jana nadhani ndio siku nilopigiwa simu nyingi sana, baada mpaka ikabidi nizime simu, huku watu wengine wanasema unaenda wapi, wengine kwa nini basi, lakini ilikuwa nasema katika kuchangamsha damu. Kwa hiyo leo asubuhi mitandao ya kijamii yote inataka kujua kitu gani. Kwa hiyo na sisi Tigo tutapita hapo hapo. Niseme mwaka jana katika kampeni ile amezungumza hapa afisa mkuu wa Tigo Pesa, tulileta shock wakati tunatangaza mshindi wa gari. Nakumbuka kwa kuwa na dada anaishi Mtoni, kama alipagawa hivi. Baadaye hata sikuwaambia, ile familia yake ikatafuta namna ya kuwasiliana na mimi, nikamwambia bana, huyu binti amelazwa. Ilibidi nimhakikishie kwamba ni kweli, aondoe hofu. Nadhani gari yake sasa anatamba nayo. Ni zawadi kubwa sana, sio rahisi katika wateja milioni zaidi ya 20 wewe ukachaguliwa kushinda zawadi ya gari, na sio gari tu, gari yenyewe ni 0 kilomita. Wanaomiliki gari 0 kilomita, labda dadangu Owinde, sio ushawahi kumiliki, na hakika unatumia gari zetu hizi zenye kilomita 100,000 mpaka 80,000. Mimi niliwahi kumnunulia mke wangu gari ya 0 kilomita. Kwa hiyo katika watu wachache waliowahi kumiliki gari 0 0 ni kwa hiyo ni shock kwa kweli. Na Tigo tuwapongeze sana kuwarudia tena wateja wenu, hususan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka watu wamekwama, mambo mengi yanakuwa yamekwama. Kwa hiyo ukiwa na uhakika wa kila siku kupata mshindi anayeondoka na shilingi milioni 1, it's not a joke. Tena baada ya wiki kuna mshindi anachukua 5 million. Baada ya mwezi kuna mtu anachukua 10 million. Lakini haitoshi safari hii mpaka mawakala watalamba mpaka 20 million. It's not a joke, it's not easy. Bado kuna simu ngapi tunatoa? 540 katika kipindi cha wiki tatu. Kwa hiyo kwa siku watu wanapata simu ngapi? Sita. Watu sita, kila mmoja anaondoka na simu kila siku ya Mungu, simu 540. Cha kufanya ni kuwaomba sana wateja wa Tigo waendelee kutumia huduma zetu, hususan Tigo Pesa, vifurushi, muda wa maongezi, unapata bonus, lakini unapata fursa ya wewe kupata nafasi ya kushiriki katika kampeni hii kubwa ya magifti ya kugifti. Mimi ni waahidi uongozi wa Tigo na staff wote, kama ilivyokuwa msimu uliopita wa sikukuu ilikuwa tunaita magifti double double, tutashirikiana kuhakikisha kwamba kampeni hii tunaifanya kwa nguvu, watu waendelee, kwa sababu Tigo biashara yake ni pesa, ni miamala. Sasa sisi tunaporudisha kwa wateja wetu, maana yake tunataka kipindi hiki watu washiriki zaidi, watumie huduma zetu zaidi. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, tumeambiwa tuko zaidi ya milioni 23 na laki 5, na Tigo kama alivyosema afisa biashara mkuu ina miaka 30 sokoni. Zailisa alikuwa hajazaliwa. Ndio kampuni kongwe zaidi Tanzania ya simu za mkononi. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo wale nasoma walikuwa kule Lugoda. Enzi hizo Lugoda gerezani kule Leo ina miaka 30. Haipo kampuni yoyote ambayo ina umri huu katika kampuni za mawasiliano hapa Tanzania. Nakumbuka last weekend nilikuwa mbugani na rafiki zangu Mikumi. Sasa mi napata picha, naongea na familia, napata mawasiliano yote ndani ya hifadhi. Wenzangu ambao hawakuwa wanatumia Tigo, mbona wewe, mbona inasoma? Nikamwambia hao ndio Tigo brother. Tulivyotoka pale wakati tunaingia mjini, wale ambao hawakuwa na mtandao wa Tigo haraka nikaona wanatafuta line ya Tigo. Kwangu ilinifurahisha sana, ilinifurahisha sana kuona kwamba Tigo popote ulipo unaweza ukafanya mawasiliano, ukatumia huduma zetu, lakini ukaibeba lile neno linaloitwa Tigo. Dadangu, kipekee nikupongeze. Kama kuna eneo linafanya vizuri zaidi ni Tigo Pesa. Yaani Tigo Pesa ndio kama ndio everything kwa sasa hivi kwa mifumo ya Kitanzania. Yaani ni kila kitu kwa mifumo yetu. Tunapigwa ndui, biashara zinakwenda, maisha ya watu wanasogea. Sasa hivi huwezi kumwambia mtu bwana niko mbali bwana, sina hela. Shehe, Tigo Pesa ipo, weka mzigo. Kwa hiyo dada yangu unasimamia eneo muhimu sana, sio tu kwa maslahi ya Tigo, lakini kwa uchumi wa nchi, lakini na msaada mkubwa kwa jamii ya Watanzania walio wengi. Kwa hiyo unafanya kazi ya huduma ukiacha biashara. Nyinyi watu wa Tigo Pesa mnatusaidia sana katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo hongereni sana Tigo, hususan Tigo Pesa. Sasa nisiwachoshe, mtaona katika mitandao yetu tutaendelea kushirikiana na Tigo kuhakikisha kwamba kampeni hii kila Mtanzania anaijua. Kila Mtanzania anaijua. Tutaifanya vizuri zaidi kuliko pengine kuliko mwaka jana. Niwaombe tu Watanzania muendelee kuiunga mkono Tigo. Hii ndio kampuni yenu, ndio kampuni kongwe, muibebe, muitangaze na sisi tutawafikia kote nchini. Ila la mwisho kabisa ningeomba safari hii, kwani na sisi haturuhusiwi kushinda? Ha? Tunaruhusiwa au haturuhusiwi? Tukifanya miamala mingi, kwa sababu mimi nataka nikitoka hapo nijaribu kama miamala 20. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukran sana wanahabari wenzangu, muendelee kuisupport kampuni hii yenu, na natarajia kuona mambo mengi yanayohusiana na magifti ya kugifti kuanzia leo. Mungu ibariki Tigo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Haya, tuwekeni mikono. Haya. 1, 2, 3. Makofi, makofi, makofi. Haya, asanteni sana. Oye! Mbona mjachangamka? Chai ipo. Magifti ya kugifti oye! Haya, asanteni. Sasa nitoe nafasi kwa wale ambao mngependa kupiga picha na meza kuu, ili baada ya hapo tuende tukapate staftahi au kiamsha kinywa. Haya, asanteni. Nakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Utajitambulisha chombo chako na jina lako, alafu tutauliza swali. Karibuni. Kuna mic nyingine? Chukua mic hiyo. Unaweza kukaa. Yes.
Asante sana, lakini pia niwapongeze Tigo kwa hili jambo ambalo amelifanya. Mimi naitwa Janjiz kutoka Manara TV. Na swali kwa bosi.
Bosi, naomba pia utuambie nini siri ya wewe kupata nafasi mara kwa mara kwenye makampuni makubwa kama haya na ukafanya kazi kwa weledi zaidi.
Labda nadhani bahati na kuwa committed. Wakikupa watu kazi wafanyie, ifanye kama jambo lako binafsi. Yaani kwa mfano katika kipindi hiki nataka mtu akiniona mimi, kitu cha kwanza kinamjia Tigo. Yaani ndio tafsiri yake. Yaani ibebe ile concept ya watu, ibebe ile kampuni ya watu, ifanye yako. Kuwa committed 100%, 110%. Basi nadhani hiyo ndio siri kubwa inayofanya kampuni kama hii au na makampuni mengine kuona naweza kufanya nao kazi. Hakuna siri nyingine. Na vile vile bahati. Lazima uombe na bahati. Chochote unachokifanya lazima uombe na bahati kutoka kwa Mungu. That's it.
Asante sana. Kama ulivyosema, imekuwa kawaida kwetu kila mwaka kufanya promotion hii ambayo ni kwanza, dhumuni kubwa ni kuwashukuru wateja wetu. Kwa tunatoa shukrani kwa wateja wetu wote ambao wanakuwa nasi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Na hivi kila fursa tunayopata tunasema asante Tanzania, asante wa Tanzania, lakini pia ni kuendelea kuwa na wateja wetu karibu, kuendelea kuwa sako kwa bako na wateja wetu ambao wanatumia huduma zetu, pamoja na kuwashukuru, lakini tunaendelea kuwa nao katika kila furaha wanaokuwa nayo katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Kwa ni muhimu sana kwetu Tigo, na tunaendelea kufanya hivyo kila mwaka kama jadi yetu, kuwashukuru na kuendelea kuwa na wateja wetu katika kipindi hiki ambacho ni kipindi muhimu sana kwa Watanzania wote. Swali la pili ni ili uweze kupata ofa, uweze kuishinda kampeni yetu ya magift ya kugift, unaweza kutumia huduma zote za Tigo na Tigo Pesa kupitia channel zote, yani kupitia kupiga nyota 150 nyota 01 au kwenye Tigo Pesa ama Tigo Pesa app, lakini pia unaweza kupiga nyota 147 00 kupata huduma za Tigo za vifurushi, na pia unaweza kununua kupitia Tigo Pesa Super App. Kwa channel zote ukinunua kifurushi ukitumia huduma ya Tigo Pesa unaingia kwenye draw yetu ya kujishindia kampeni yetu ya magift ya kugift. Lakini kwa namna ya pekee kama ulivyouliza swali lako, ni jadi yetu sisi kuwa na kampeni hii kila mwisho wa mwaka ikidhihirisha kwamba tunawashukuru wateja wetu, lakini pia kwa namna ya pekee tunakuwa na wateja wetu katika kila hatua. Mwanzo wa mwaka tuko nao mpaka mwisho wa mwaka tunawashukuru, tuko nao sako kwa bako. Asante sana.
Asante. Swali, ngoja ujibie swali lile la super hapa.
Asante kwa swali zuri. Tuna kwenye kampeni hii Super App, ukifanya miamala kwa Super App unaweza kushinda, lakini pia ukifanya miamala kwa menyu yetu ya 150 01 alama ya reli unaweza kushinda pia. Kwa hiyo kuwa huru kwa kutumia kile ambacho ni rahisi kwako, lakini ukitumia Super App ni vizuri zaidi kwa sababu unaweza ukapata vitu extra ambavyo hatujaongelea leo, lakini kwa kampeni hii zote menyu yetu pia na Super App utakuwa mshindi. Wewe kuwa huru, enjoy, endelea kutumia huduma zetu zilizoboreshwa, huduma nzuri kabisa. Asante.
Asante. Swali lingine?
Sasa mimi nataka kuongezea kitu kidogo.
Haya.
Mwaka jana wakati tulipofanya uzinduzi wa magifti Dabo Dabo, nilikuja na wakati ule Zailisa kama mchumba. Miezi kama hii nadhani mnakumbuka. Sasa hivi nimekuja naye kama mke baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inshallah mwakani tutakuja na mwanetu, Mungu akitujalia.
Na mimi sio niongeze japo hapo. Asanteni jamani. Kwa kufunga niseme tu kwamba mwaka jana ilikuwa magifti dabo dabo, yaani unakuta mtu anashinda gari na anamchagua mwenzake naye anashinda gari. Mwaka huu ni magifti ya kugifti, yaani kwamba Arnold Ngarashi ukishinda milioni 1 ina maana na wewe utaichukua ile milioni 1, Pale kwako nyumbani, basi na wewe utamtafuta mtu na utamgifti ndani ya ile milioni 1.